Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, stori kubwa ambayo sisi tumekuja nayo hapa ni kutokana na issue ambayo inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Unajua ni toka asubuhi eh?
Ya sana.
Ya toka asubuhi issue inaonekana kuzungumziwa sana, na sisi kazi yetu lazima kwanza taarifa tuifanyie uchunguzi, tuone, tupime, tuhakikishe, alafu then ndo tunakuletea mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online. Sasa iko hivi, tunafahamu kwamba Wasafi wameanzisha kipindi ambacho kinaitwa Big Sunday Live.
Yeah.
Big Sunday Live. Na hiki kipindi bwana ni kipindi ambacho kunakuwa na mtangazaji, lakini vile vile kunakuwa na wasanii na wale wasanii wanakuwa wanahojiwa.
Yeah.
Alafu baadaye kunakuwa kama na audience au watu ambao wanakuwa wanaangalia kupitia TV na sometime pia na show inapigwa zinafanyika pale, au sio?
Yeah. Yeah. Unakuwa sehemu kuna show zinakuwa zinafanyika ya kwa sababu tumeona kama kipindi cha hii cha Big Sunday walikuwa kuna wasanii pale walikuwa na perform, kuna watu, kuna ya watu tofauti tofauti, kuna wanadada wa chuo walikuwa na IFM ilikuwepo, kuna UD ilikuwepo, NAT walikuwepo na walikuwa na show tofauti tofauti ya kwa unakuwa na watangazaji ambao kinakuwa kinaenda live, yani kinakuwa mtu wana host wamekaa somewhere, alafu kinaenda kipo sehemu kinakuwa kinafanyika live wakati huo, unaona?
Wakina Rayvanny yuko pale. NIT sijui. Okay. Live. Okay.
Yeah.
Na sasa hiki kipindi of course ni kinafanyika kwanza na hawa watangazaji wa The Switch, au sio?
Yeah.
Ya ambacho kiko pale Liliomi, yule mdada ambaye anaitwa Amigirl. Sasa hiki kipindi bwana kimezua gumzo mitandaoni. Ndo kwanza kimeanzishwa, lakini kimezua gumzo balaa. Kwa sababu gani? Twende sawa, tutaenda kufahamishana yote ambayo yamejiri. Sasa kuna mdada ambaye ni Mkenya anaitwa Doki na huyu anafanya kazi FM?
Yeah.
Ya anafanya kazi pale FM Radio na ni presenter pale. Sasa huyu mdada bwana amekuja kuandika caption ambayo imezua gumzo kwa kweli kuhusiana na hiki kipindi ambacho kinaendeshwa na Wasafi Media. Ameandika kwamba du, kuna kupiga chabo, kuiga, kugeza. Sasa hii ni kiboko yao. Yaani hili ni mgezeleo wa ubunifu. Du, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Akasema kwamba hii mijamaa inaelekea hata ilivyokuwa skuli ilikuwa ndio zao. Kupiga chabo plus kukegezelea. Jamani, yani hapa ni balaa. Anasema ilikuwa ndo zao kupiga chabo na kukegele, mdada ameandikaje? Anasema kukegezelea.
Kukegelea.
Kukegezelea. Sasa sijui ndo nini.
Yeah.
Lakini anasema kwamba haya jamani, mapovu vichambo tafadhali nakaribisha. Unaona, anasema mdomo unaongea, anasema mgezo mnee.
Si Kikuyu, si ni nini? Maana hata sio Kiswahili.
Anasema hashtag mdomo unaongea, hashtag mgezo mnee, mgezo mnee.
Hashtag mzego mne.
Sasa huyu mdada jinsi ambavyo aliandika ni kwamba anamaanisha hawa jamaa kazi yao ni kuangalizia.
Ya Wasafi. Kwa unaona wameangalizia.
Kazi ya Wasafi ni kuangalizia.
Unajua hapo kwanza huwa ni pia waga ni, unajua ni anaimba mziki, ni actor huwa anaigiza, alafu ni mtangazaji, unaona, alafu unaona kwa ameonyesha kama uhasama fulani kwa sababu hiki yeye ni mtangazaji wa EFM, unaona, alafu tena amewakosoa walichokifanya Wasafi kwa media nyingi, unaona kwamba watu bana, hii kipindi sawa, watu unajua kinafurahisha kwanza kwa sababu hii kipindi kiko fresh, unaona hata kama wameiga lakini kiko poa, umeona watu ambao jana wamefuatilia kiko poa sana, kiko fresh sana sana sana, yaani mwenyewe uka enjoy, maana vitu vilivyoko pale ni zaidi ya show.
Okay. Wa EFM. Wasafi. Manake media amekosoa media.
Kuna vitu vingi sana, muziki, issue ya burudani, muziki, kuna watu wanacheza pale, kuna yani vitu vingi tofauti tofauti, umeona. Sasa huyu mdada ameona sasa Wasafi wamepiga hatua sana, sijui wamekosea, kuna wameiga BT
Wamepiga hatua, wamekosea, wameiga sijui nini. So hapa chini akaambatanisha pia, akaendelea kwa kusema kwamba namba ya bahati inagawanyika kwa tatu tu, samani lakini kumbe bado kuna majonzi ya kaka yetu Marekani mweusi aliyeuawa huko walipo gezelea. Unaona? Manake kwamba bado kumbe kuna majonzi ya kaka yetu Marekani ambaye ameuawa kule waliko igilizia yani.
waliko igilizia yani, yeah,
Sasa huyu igilizia anasema kwamba gezelezea,
walipogerezea, yeah, walipogerezea.
gezerezea, sijui gezerezea.
Kwa ni hata Kiswahili inakuwa kigumu
By the way ni kwamba Anamaanisha kwamba Wasafi wameiga. Yaani kwa kifupi ni kwamba Wasafi wameiga kipindi.
Wameiga.
Sasa baada ya pale
Yeah, kinafanana yani jinsi kilivyo kinafanana kipindi ambacho kina cha BT kina
Hiki kipindi kinaitwa inaitwa 106 and the Park.
yeah, ya BT
Ni kipindi cha BET eh? Okay, yeah, ni kipindi cha BET. By the way ni kwamba hiki kipindi ukikiangalia ni the same same kabisa. Ameweka picha mbili ambazo ni za ushahidi.
vinafanana yani jinsi ameweka picha mbili zinafanana kwamba kunakuwa mnakaa kuna ni mapresenter alafu mnakuwa labda kuna wasanii mnaweza kama mnahoja, alafu mnakuwa mnafuatia, kuna watu wengine wakati inafanyika live ya unaona kitu kama vile.
Tunapiga show.
Sasa na BT inakuwaga vile na hiyo Wasafi yani jinsi ilivyotengeneza imekuwa vile vile, sawa.
Imekuwa vile vile, yani vile vile. By the way na kwamba unaweza ukaiga kitu chenye manufaa na unaweza ukaiga kitu ambacho hakina manufaa.
Yeah. Yeah, kweli.
Sasa hiki ni kipindi ambacho kina manufaa kwa sababu kinafurahisha watu, brand inazidi kuwa kubwa, hata kama unaigilizia, lakini mbona Harmonize ametoka na amemuigilizia Diamond kila kitu, lakini ametoka.
Kweli. Yeah, kweli kweli. Yeah.
Unajua zile?
Yeah, okay. Umeona ya. Kwa maana yake sio vibaya kama kweli wamefanya vile, lakini sasa watu sio yani sio yeye peke yake huyu Doki leo alioandika maneno.
Ni wengi.
Kuna wengi sana wamesema mnaiga BT imefanyeje, mnaiga nini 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 vitu kama vile, umeona. Lakini ndio hivyo sasa kuna watu wakafunguka.
Sasa hapa naona watu wamekuja kushusha matusi hatari. Wa kwanza wanasema kwamba kwani wewe dada ulikuwa mtu wa kwanza kufanya seksi, ndo ujue kuna kuiga ndo ujue kuna kuigana hapa duniani.
Yeah, okay.
Ameandika neno la Kiswahili hapa lakini anamaanisha kufanya sex au sio?
Hatari sana. Yeah.
Anasema kwamba kwani wewe ndo wa kwanza au umeiga?
Ndio ulikuwa wa kwanza. Au ndio uliiga.
Naona hapo watu wanasema eti hivi fala kweli, yani kuiga hakukatazwi bali iga ufaulu. Unaona wanasema acha ufala wewe, kuiga hakukatazwi lakini iga ufaulu, sio uige ufeli.
Yeah, okay. Yeah, kweli.
Unajua right, kama Harmonize angekuwa amemuiga Diamond alafu akafeli, watu ulifeli sababu ulikuwa unaigaiga wewe.
Ulikuwa unaigaiga, ungepita njia zako na wewe.
Ungepita njia zako na ungetoboa, unajua zile.
Yeah, kweli.
Sasa lakini huyu hapa anasema kwamba ukiiga ukafaulu hakuna noma. Kuna mwingine akasema kwamba na unavyotaka followers ili uuze video vyako wala na kwamba wala hatukutukani leo. Kuna mwingine akasema kwamba mitako mikubwa akili nukta, nywele kama mchicha.
Hatari sana. Unajua huwa na glasi fulani.
Anasema eti matako makubwa akili nukta, nywele kama mchicha. Kuna mwingine akasema kwamba na Diamond aliwaambia wasipomzungumzia hawapati chakula na bado mpaka mnyoke. Kwamba Diamond aliwaambia watu wasipomzungumzia hawapati chakula, so lazima wanyoke mwaka huu.
Awali. Yeah, kweli.
Kuna mwingine akasema kwamba umechoka kuuza uchi wewe, unakuja kutusumbua hapa. Kuna mwingine akasema kwamba we mbona unaiga lafuzi ya watu Kenya, unaona wakati yuko Tanzania.
Ya watu yeah.
Sasa ukiangalia hata Kiswahili ambacho amekiandika hapa ni balaa.
Doki actually ni kama ni Mkenya, ni Mtanzania ila sijui sikakulia Kenya.
Hivi Doki ni Mkenya au Mtanzania? Ni Mtanzania amekulia Kenya.
Ila amekulia Kenya.
Hivi na dadake ana ndugu na Rich Mavoko?
Ndugu yake ni Rich Mavoko ya. Kwa sababu hata kipindi kile cha kesi ya Wasafi na Harmonize na Rich Mavoko walikuwa wote mahakamani, wakarudi wakaenda walienda Basata ya Basata na walienda Basata Doki na akiwa na Rich Mavoko na Diamond akiwa na kina SM na Sallam SK na nani Babu Tale.
Okay. Rich Mavoko pamoja na Diamond. Babu Tale.
Yeah, kwa hiyo ni ndugu hawa ni na Rich Mavoko.
Kwa sababu hiki Kiswahili ambacho kakiandika hapa ni balaa sana. Kuna mwingine akasema kwamba maskini ajuza anajitahidi kuongelewa eti.
Yeah, kweli.
Sasa hapo inakuuma nini wewe kwa mfano? Haya, ameiga, nenda kashtaki basi. Akafyonza, unajua zile? Kuna mwingine akasema kwamba kumbe na wewe una jamani watu wanasema hapa unatufuatilia. Okay. Anasema kumbe na wewe unatufuatilia kwa makini eh. Kuna mwingine akasema kwamba wewe uza maspika yako ya 40,000 hayo. Kuna mwingine akasema kwamba hakuna mbaya wala sio dhambi, hakuna jipya chini ya jua. Ingekuwa kufanya kitu anachokifanya mwenzio ni dhambi, basi hata masokoni muuza nyanya angekuwa mmoja tu. Unaona kwamba right, kama ingekuwa kila mtu kuiga cha mwenzake ni dhambi, hata sisi nadhani kutangaza
Yeah, kweli. Yeah, tusingefanya kwa sababu kuna watu ambao tunakuta yeah, kweli.
kuna watu ambao wametangulia ma legend, unakuta hata Diamond asingekuwa msanii, hata mwenyewe asingekuwa presenter, hata mwenyewe asingekuwa actor, asingekuwa msanii.
Yeah, kweli kwa sababu kabisa. Yeah, kwa hiyo kile kipindi bana, kwa sababu unajua kile kipindi kinafanya vizuri kwa kule nje.
Yeah.
Kwa hiyo wameona na sisi tukileta hapa Tanzania na East Africa itakuwa ni bora, unaona, kwa sababu itakuwa wasanii, watu talent zao, wenye talent zao, watu tofauti tofauti.
Tukileta itakuwa bora zaidi. Huyu hapa anasema kwamba kama unataka na wewe uingie Wasafi, hebu sema bwana. Kuna mwingine akasema kwamba ndo maana walikufukuza kazi, sasa hivi unarandaranda tu na utakoma mwaka huu.
Watakuwa ameshatimuliwa kwani?
Sijui.
Okay, wasijua.
Kuna mwingine akasema kwamba hilo limeumia Kumbe kaangalia eh? Manake kitu kukosoa, manake umekiangalia.
Aliangalia, alifuatilia, akasema mbona hii mbona inafanana kitu fulani.
Kuna mwingine akisema kwamba kuiga kwa mtu aliyekuzidi ni jambo zuri sana.
Alikuwa anafuatilia.
Kikubwa anasema kwamba kikubwa ukiongezee mbwembwe tu.
Yeah, kweli.
Unaona kwamba kuiga kwa mtu ambaye amekuzidi ni kitu kikubwa sana, ni kitu kizuri. Yaani kikubwa ukiongezee mbwembwe tu cha kwako. Kuna mwingine akisema kwamba wewe mbona unaiga kunywa pombe lakini hatukuongei. Kuna mwingine akisema kwamba acha anasema acha nyege wewe, hebu fata yako bwana, nenda kauze spika vijijini. Hawa sio saizi yako, choko wewe. Unaona eh?